Madam, shikamoo.
Wewe unatafuta nini hapa?
Mimi nimpita pale kuna mbibi nimekutana.
Unafuata nini hapa polini?
Nakwambia nimpita pale nimekutana na mbibi amenielekeza jiji hapa kuna.
Alafu ndio umenipigia simu.
Ah, kwa hapana. Ah, sio mimi.
Bahati yako sauti yako naijua.
Sasa ndo kwa mbibi amenichoma yule.
Madam. Vipi, kuna nini hapa?
Mwalimu, shikamoo.
Malaba, ujambo?
Mwalimu, kuna nini hapa?
Hata mimi nimepigiwa simu, nimeambiwa kuna kielezo kimepatikana huko na ndio maana nimefika.
Vipi afande? Mbona hapa?
Tumepigiwa simu kwamba kuna kielelezo kimetokea eneo hili.
Si pia tumepigiwa simu.
Eh?
Nani aliyepiga simu hapa?
Simu hujapiga wewe?
Hapana, sio mimi.
Wewe je?
Sio mimi. Mbona mnanichanganya sasa? Eh? Kuna nini kinaendelea hapa?
Shikamoo madam.
Shikamoo. Nyinyi mmefuata nini hapa?
Tumeelekezwa na mbibi kuwa kwamba tufike hapa.
Bibi?
Ndiyo.
Ah, Odilia.
Msiogope. Ni mimi ndo nilowaita hapa. Mimi ndo nilowapigia hiyo simu. Najua mmehangaika sana kunitafuta. Najua jitihada zenu hazikuzaa matunda kamwe. Lakini leo nimewaita hapa kuwaeleza ukweli wote. Hawa wawili watausema leo huo ukweli.
Nitawaambia ukweli wote. Ni kweli sisi ndio tuliohusika katika kifo cha huyu Isabela. Tulimuua kikatili sana. Na haya matatizo yote yaliyotokea hapa kijijini kwetu, sisi ndo waanzilishi. Tunaombeni sana mtusamehe. Ilikuwa hivi.
Bati Boy.
Naam.
Nimekuita hapa, nataka nitoe utambulisho kidogo. Huyu ni mdogo wangu, anaitwa Isabela. Namchukulia kama mdogo wangu. Ni mwanafunzi ninayempenda sana hapa shule. Pia ni mtiifu pamoja na tabia zake. Na ni mwanafunzi bora sana kwangu. Isabela, huyu ni bodaboda wangu. Ni kijana ambaye namwamini, naheshimiana naye. Kwa hiyo mchukulie kama kaka yako. Na ni kijana ambaye ni mwelewa sana. Kwa hiyo mchukulie hivyo kama kaka, kama ndugu. Hata hivyo vitu vyangu vingi sana nitakuwa nakuagiza naye. Sio, umenielewa? Okay, naomba nipishe kidogo na maongezi. Kinda, uvaaji gani huo? Ni mara ngapi nimekuonya juu ya uvaaji huo, lakini unielewi. Wazazi wako wanatumia gharama kukusomesha, wanatoa ada, lakini wewe unaleta tu mambo ya mtaani. Alafu inaonekana nyumbani hata utoki wewe, unashinda tu mitaani wewe. Alafu hiyo minywele ukatoe. Ukija tena na hiyo minywele mimi nakufukuza mbali huko uende kwenu. Sitaki ushenji kwenye shule yangu. Hem, toka hapa.
Madam, nimeambiwa na Odilia kuwa unanitafuta.
Ni kweli nimemwagiza Odilia aje kukuita. Ndugu wangu, kwa jinsi unavyoniheshimu na tabia yako ilivyo njema, naomba iwe hivyo hivyo. Waheshimu walimu, wanafunzi wenzako na hata mtaani pia. Sitaraji kusikia tabia mbaya yoyote kutoka kwako mdogo wangu. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa madam.
Ni hilo tu, unaweza kwenda.
Isabela,
Abe mama.
Kwa kweli Mungu anatupenda. Sikutegemea kama ungeweza kwenda masomoni, lakini madamu mmoja yule ambaye yuko pale shuleni ameamua kukusomesha. Mungu ni mwema nyakati zote. Jitahidi kimasomo, msikilize yule madamu kama mama yako mimi, umheshimu, umtii, usiwe na makundi ya ajabu ajabu shuleni.
Umesikia?
Nimekusikia mama.
Usiwe na makundi ya ajabu ajabu. Yule mama ni mtu mwema sana. Msikilize, usome. Umesikia?
Oh, Isabella.
Abe madam.
Ndio unaenda nyumbani?
Ndio.
Kuna kitu nataka unichukulie pale. Kuna mboga yangu iko pale.
Ndio.
Maana kama kuna kitu unanificha.
Eh?
Kwenye hiyo sweta umeficha nini?
Hamna kitu sweta ile madam.
Naomba ile sweta.
Isabella, Isabella.
Mbona unaweka mkono nyuma?
Naweka tu begi vizuri.
Naomba niangalie huo mkono. Huo mkono naomba niangalie.
Madam.
Toa huo mkono ulioka juu hapo. Hiyo saa mbona kama naijua, nishawahi kuiona kwa mtu.
Yeah, ndio. Alinipatia Bati Boy, lakini kwa sababu tu alisikia kwamba unanisifia mimi nafanya vizuri darasani, halafu pia anichukulie kama dada kwa akanipatia hii hapa.
Oh, zawadi.
Ndio.
Okay, sawa. Chukua. Pita unichukulie mboga yangu pale, mimi nakuja. Tangulia nayo nyumbani.
Sawa, sawa.
Isabella, Isabella mama, ona.
Ah, bwana, usikuwa niacha mlango kwanza.
Nye. Nafanya nini hapa?
Madam, samani, mimi nilikuwa najaribu kumuulizia kuhusu wewe, nilikuwa na shida na wewe. Sasa nilikuwa namuuliza pengine kama utakuwepo shule ili niweze kuonana na wewe. Nilikuwa nataka nimwagize aje akuite ili uweze kuonana na mimi. Ni hivyo tu, hamna kitu kingine.
Oh.
Ni mazungumzo.
Isabella mdogo wangu. Tangulia nyumbani nakuja. Ehe, uko unaniulizia shida gani?
Madam, mimi shida yangu kubwa nilikuwa nataka nionane na wewe kuhusu ile hesabu ya wiki iliyopita. Nilikuwa nataka ni kuombe tu kwamba kwa siku ya leo na kuhakikishia kabisa, walai haki ya Mungu, leo nakuletea hela yako kabisa, nakuletea hela yako ikiwa imekamilika.
Basi sawa, utanikuta nyumbani.
Nitakupigia simu. Aya, sawa madam.
Na.
Sawa.
The silent cry. Oh, the silent cry. The silent cry. The silent cry. Isabella.
Ah, Isabella.
Wewe nani kakuruhusu kuja hapa?
Mimi nimekuja kwa ajili yako. Hebu acha niingie kwanza mara moja tuongee.
Kumbuka mama yuko ndani.
Ah, sawa, kwani atasikia na wewe? Jamani.
Halafu sasa tushafika pabaya. Anayekuruhusu kuja hapa nani?
Ah, jamani, mimi nimekuja kwa ajili.
Ondoka bwana. Ondoka, mama yupo, ondoka. Ondoka.
Isabella, Isabella mama, hola. Isabella, Isabella mama, hola.
Isabela, Isabela mama, hola. Isabela,